Refresh.
Haya, tukirudi kwa upande wa pili tupo na Adam Juma. Huyu ni legend, mmoja ya director mkubwa sana wa music video hapa Tanzania ambaye amefanya mengi katika industry ya Bongo Flava way back. Ameshafanya kazi na wasanii kibao, tuna kutengeneza videos nyingi. And tumepiga naye story kuhusiana na baadhi ya walimwengu wanaosema kuwa ameshindwa kwenda na kasi ya sasa. Yaani anashindwa ku catch up na muziki wa sasa hivi au music videos za sasa hivi ambazo zinatengenezwa katika hii generation.
Honestly, yani kwa kazi ambazo nazifanya sasa hivi, unajua mtu anaweza asielewe. Kwenye video mara nyingi budget ni kila kitu. Lakini kazi ambazo sio kwamba napendelea, lakini mara nyingi nikimsikiliza mtu nikipenda kufanya kazi yake namfanyia. Na budget inakuwa ni kigezo, lakini sio kigezo sana. Najitahidi kumfanyia kwa kadri ya uwezo wake. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi napenda kuamini sana kila mtu ana nafasi yake. Unaona, kwa hata wa ushauri wa madirector sasa hivi, tengenezeni new talent. Umeelewa? Unaweza kukuta watu wamekaa kwenye muziki miaka 5, miaka 10. Give watu wengine nafasi. Najua wanakuwa wasumbufu. Kwa hiyo unaweza kukuta video sasa hivi ukaziangalia, nimefanya video kibao kubwa, yani kubwa hata nikiziweka 100, 200. Hata nikifanya video kubwa na sawa nitapata kipato. Lakini una mtu unamuona kabisa huyu yuko katika nafasi hii hapa hii. Umeelewa? Naweza nikaanza labda nimzungumzie tu historia tu ya msanii kama Marioo, jinsi tulivyofanya naye kazi. Unaweza usiangalie miaka 2, lakini in 2 years Marioo ni nani? Au miaka 3 Marioo ni nani? Sio, umeelewa? Kwa hiyo ninapofanya kazi maybe na kijana mdogo, it doesn't mean kwamba siwezi kufanya kazi na mtu mwingine. I can, lakini ninachosema ni huyu 2 3 4 years anaweza kawa nani? Na ni changamoto kwa sababu unakutana na vitu ambavyo mwingine hata hajui kuvaa, mwingine ana shida hiki, yani inaweza kawa issue ndogo tu imemfelisha, labda nauli. Kwa hiyo ni opportunities ambazo tuziangalie. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa madirector wakubwa, sometimes unaweza kuwa uko busy au unafanya kazi kubwa, lakini tumia hiyo fursa pia kuibua kipaji. Yani mpe mtu nafasi, mvute, kwa sababu hata sisi tulivutwa, ujue, tulishikwa mkono tukafika hapa tulipofika.
Lakini pia Adam Juma ameweka sawa kuhusu ishu za haki za hati miliki kwa wabunifu kutokuwepo hapa Bongo.
Tuanze kuheshimu ubunifu. Tukianza kuheshimu ubunifu italeta pato kwa taifa. Kama mfano mtu aliyotengeneza zege, kila mtu anahisi zege ni la kwake tu. Nani kalitengeneza zege? Makange limetoka wapi? Makange ile jina la mtu lile ujue. Mtu alikuwa anaomba atengenezwe makange mpaka watu wamezoea imekuwa makange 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 makange. Kwani yule anapata hela ile ya makange ile aliyotengeneza? Hapati shilingi 10 yani. Kila mtu anaamua tu ameamka anatengeneza makange. Kila mtu anaamua anatengeneza zege. Mimi nimepigiwa simu nyingi sana kuhusu Next Level. Sio kama umeelewa? Kwa hiyo naanzia hapo. Napata chochote kwenye hiko?
Na wanakupigia wanataka nini?
Ni kwamba jina lako bwana hili umelianzisha wewe. Sasa unakaa chini unasema okay bwana, ngoja tuishi tu. Sijui maana ngoja tuishi mambo yaendelee. Lakini kimsingi kabisa ukiniuliza swali, je, nafaidika kwenye video zangu? Hilo swali ni swali gumu sana. Na majibu yake inaweza tukatumia hata siku 5 na tusiyapate majibu yake. Ila msingi na usema kuanzia sasa hivi ni muhimu sana kuanza kujadili hizi haki za mbunifu na zimedadaluliwa vipi. Watu wengine pia wanashindwa kuelewa. Ukiwa na mkataba na mtu, hiyo ni story tofauti kabisa. It's a different story. Na mimi simtetei mtu ambaye ana mkataba na mtu afa akaukeuka. Hilo sikubaliana nalo. Kama wewe una mkataba na mtu atakulipa 10%, atachukua 90%. Huo ni mkataba mliokuwa nao, hiyo biashara hiyo sasa ni nyie. Umeingia hata kama umeingia mwenyewe utajua wewe sasa. Madhali jamhuri inajua kwamba bwana umeingia utachukua 10%, 90. Wewe unyonyaji hapo sidhani kama upo. Hayo ni makubaliano nyie ambayo mmeingia. Kitu ambacho na tatizo nacho mimi na watu wanashindwa kunielewa ni ile kwamba bwana huyu ni haki yake hii hapa kimsingi na imelipwa, afu wewe ukaichukua. That is completely is not right. Sijui umeelewa? Yes, kama kuna movie umemchezesha mtu kwenye movie, sawa, ukamlipa ukamsainisha ile kitu na wewe ukaenda kuuza, ukiuza tena the society, corporate society inatakiwa ikusanye imlipe yule mtu a portion ya ile, hata yule aliyoenda kuuza tena akatwe makato kwa wale watu ambao walikuwepo. Sio ndio maana kila mtu ana sign consent form, anaangalia kalipwa kiasi gani, hawa wasimamie hiyo haki.
Refresh.